Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa Al Huda TV Burundi. Mimi ni Hamza Mahane, ni mwanaharakati kutoka katika nchi yetu ya Burundi. Mimi ni mtoto wako, mimi ni kijana wako, naendelea pia kuwa hapa katika nchi ya Tanzania. Leo nimemtembelea mmoja katika wanaharakati wakubwa sana ambao wameianza kazi hii ya dawa, hasa hususan katika mihadhara ya Qur'an na mifano katika Biblia. Nimekuja nyumbani kwake, mapokezi yake yalikuwa mazuri sana nikiwa niko naye hapa katika mtaa huyu wa Vingunguti, Tanzania, hapa Dar es Salaam. Alhamdulillah, nimefarijika kwa sababu moja katika kazi ambazo tunazozifanya Al Huda bado zinazidi kuendelea na bado zinazidi pia kutazamwa na watu wengi mbalimbali. Sintochelewa sana, acha tumpatie angalau katika maneno yetu ya mwanzo, alafu mimi nije nikueleze sababu gani kwa nini nimetoka Burundi na mpaka kuwa hapa. Lengo langu ni kubwa sana ni kuendelea kuitangaza Al Huda TV Burundi, lakini kazi kubwa sana ya wanaharakati Burundi wanazidi kutuendelea. Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimefarijika sana na nimefurahi pia kwa mapokezi yako kufika hapa nyumbani kwako. Alhamdulillah, moja katika neema kubwa iliyokuwa nayo humu ndani ni familia nzima ni wakarimu. Mungu awabarikie katika mengi katika maisha yenu.
Amin inshallah kwa sote.
Lakini sababu kubwa ya kunifanya mimi na mpaka kufika kwako hapa nyumbani, nimetamani sana tuzungumzie kuhusikana na malezi. Jamii tuliyokuwa nayo ya Kiislamu Burundi, jamii tuliyokuwa nayo Tanzania, Kenya na Uganda. Kadri siku zinavyozidi kuendelea, tunazidi kuona mashoga. Kadri siku zinazidi kuendelea, tunazidi kuona watoto ambao wanazidi kutoka katika misingi ya kiimani. Unahisi kwamba hawa ambao leo tunawazungumza pengine ni mashoga, ambaye mwanamke anamuoa mwanamke mwenzie, lakini mwanamume pia inafika katika mahala mwanamume anamuoa mwanamume mwingine. Je, ni virus au ni virusi ambayo imetokea au ni malezi ambayo ya mzazi pia amechelewa katika kumlea? Ili pia kwanza tulianzia hapo katika malezi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Tunapoizungumzia mmomonyoko wa maadili hususan katika jamii nzima ya kibinadamu au ya Kiislamu, chimbuko lake ni tarbia, malezi. Uislamu ni dini iliyokuwa imekamilika ambayo ina misingi yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu amejaliwa katika maisha ya kidunia kuwa kuna amri, kuna sheria na kuna hukumu ndani yake. Huu ndio Uislamu. Lakini wengi katika wanadamu sasa hivi, kipindi hiki ambacho wanasema ni globalization, kipindi cha utandawazi, ni kwamba dunia imeharibika sana. Watu wametoka katika utamaduni wetu tuliokuwa nao katika zama za zamani ambao ni wa Kiislamu. Sasa utamaduni wa kimagharibi umeshika nafasi zaidi kuliko Uislamu. Ndio zama tulizokuwa nazo sasa, kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo zamani hatukuwa nayo, sasa hivi yamekuwa ni ya kawaida kuweza kufanyika. Sisi wakati tuko wadogo, nakumbuka katika tarabia, katika malezi, ni ajabu kumkuta mtoto wa Kiislamu ana umri kuanzia miaka 3 kuendelea mbele asiwe ameisoma Qur'ani au asisome madrasa. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana na haiwezekani. Lakini sasa hivi ni jambo la kawaida kabisa kukuta mtoto akasisitizwa zaidi kuweza kusoma elimu ya sekula peke yake, lakini elimu ya dini isiwe na nafasi katika maisha ya kawaida. Hiki ndicho kipindi ambacho umma wa Kiislamu tulipopoteza ile iza yetu, tulipopoteza nafasi yetu ya Kiislamu, na watu wa Western countries wakachukua nafasi hii kuweza kuinject tamaduni zao, na hatimaye sasa hivi amekuwa ni mambo ya kawaida. Sasa hivi imefikia pahala mtoto wa kiume analindwa zaidi kuliko mtoto wa kike, kwa sababu kuhangaika kwa mtoto wa kike sasa hivi, kahangaika sana, kasumbua, mwisho wake akija akipata mimba atapumzika nyumbani, ndio kaharibikiwa na maisha, atabaki nyumbani. Lakini mtoto wa kiume akianza kujiingiza katika vitendo vya kishoga, manake hili jambo linasema kwamba ni endelevu. Haiwezi kusema kwamba kaanza kwenye ushoga baadaye atakuja ataacha. Yaani manake huyu tayari mmekwisha kumpoteza moja kwa moja. Na jamii inatengenezwa sasa hivi, zinatengenezwa fikra kwamba mtu akiwa kwenye ushoga wanasema ni haki za kibinadamu, na wanatetewa kwamba hili ni jambo la kawaida, haki za kibinadamu, mtu ana faragha yake, ana uhuru wake. Lakini hizi zote ni fikra ambazo zimeanza Andikwa au zimewekwa katika vichwa vya watu wa magharibi, wakaja wakatuwekea sisi. Lakini sisi kama Waislamu tuna mwongozo wetu Qur'ani na tuna sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuacha kitu.
Hapo hapo bwana ndugu yangu Sheikh Ali Shatri kwamba tunaenda vizuri katika upande wa malezi. Uchungu kwanza wa mzazi ambaye amemwona mtoto wake ambaye tayari ameshadumkia katika ushoga. Unahisi kwamba mzazi jambo hili linaweza likamfurahisha? Kwa sababu kama mzazi alimfurahishi na pengine kama linamfurahisha, kwa nini bado wanazidi kuendelea? Ina maana hawa hawana wazazi hawa mashoga?
Mashoga ni katika jamii ambayo ina wazazi, lakini zipo za namna kubwa mbili. Yupo shoga ambaye amezaliwa akawa kama vile wanasema ana hormones za kike, ambaye huyu anakuwa katika mazingira ya kawaida tu, utamuona kwamba tabia yake ni kama vile mienendo yake ni kama amefanana fanana tu na mambo yake ya kike. Lakini huyu anakuja anashindwa kutengenezwa kisaikolojia kwa mazingira aliyokuwa nayo, ajione pamoja kwamba ana hiyo nasema hormone imbalance, lakini huyu bado ni mwanamme, akahusishwa na vitu vya kiume. Lakini wapo wazazi huwachukulia watoto wao wakiwa katika mazingira kama haya kwamba huyu tayari ni mwanamke, na anaanza kumchukua na kumweka katika mazingira ya kikike kike. Na niseme wazi kabisa, katika jamii ambayo inaosisitiza sana ushoga, hususan katika jamii zetu hizi za Kiswahili, ni kina mama. Wao ndio watakaokuwa masulu kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu katika siku ya Kiyama. Wapo ambao huwa wanachukua hawa mashoga na kuwafanya marafiki, kwamba unaona huyu ni mwanamme lakini kajifanya kuwa mwanamke. Wanashughulikiana katika saluni, wengine ndo wanakuwa ndo wapodoaji wakubwa wa nyuso, wengine ndo watengenezaji wa kucha, wanawaalika katika mashughuli, wanawaalika kwenda kupamba katika maeneo, na mtu anamwambia kwamba huyu mimi ni shoga yangu, yani ni rafiki. Kwa hiyo zipo familia ambazo zinalichukulia jambo hili, baada ya kuingia mzazi anakubali ile hali, hawezi kutaka kumchenji kisaikolojia, anakwenda naye pamoja. Kwa hiyo huyu anakuwa anamsisitiza mwanaye kuweza kuyafanya haya. Lakini zipo jamii ambazo zinabadilisha kuchukulia yule kama vile ni mtihani na kuweza kuzungumza naye yule mtoto, kumtoa katika saikolojia na kuzungumza naye. Na wapo wengine wana karakta kama hizo lakini hawajionyeshi. Lakini jambo lingine la kushangaza, tuchukulie kwamba mtu huyu kazaliwa, labda tuchukulie hivyo, sio hawa ambao wenye kujitengeneza, tuchukulie kwamba huyu kazaliwa katika mazingira hayo. Hivi kitendo cha kwamba huyu kazaliwa kwamba ana hormones labda za kike na kwenda kufanya kitendo cha kuingiliwa kinyume na maumbile, yani kina uhusiano gani hapa? Kwa sababu unapokwenda kufanya kitendo hiki, yani maana yake, yani haingii akilini hormones hiyo na kwenda kuingiliwa kinyume na maumbile ni vitu ambavyo katika hali ya kawaida haviingii kichwani. Kwa hiyo wapo wazazi ambao wanaolisisitiza hili na wako wazazi ambao wanalipinga, lakini jamii imewapa pawa, kwa sababu zipo nchi ambazo ukienda, hii nataka nikwambie ndugu yangu Mahane, mimi ni shahidi katika hili.
Naam.
Wapo vijana wa Kiislamu sasa hivi tunavyozungumza hapa Tanzania kwetu kwamba anatamani kwenda kukaa Ulaya.
Ndio. Ndio.
Anapotaka kwenda Ulaya sasa hivi wanachofanya, mtu anatengeneza kesi hapa Tanzania kwamba akataka kupigwa, anaweza akaenda akachukua PF3 ya kuonyesha kwamba kapigwa, anaweza kwenda polisi kuchukua taarifa kwamba labda alikamatwa, anaondoka anakwenda nje ya nchi, katika zile nchi ambazo zina support ushoga.
Ndio.
Akishafika kule anakuwa na karatasi zake, anasema kwamba mimi ni shoga, nilipigwa hapa, nilikuwa na PF3 hapa hospitalini, kwa hiyo nimekuja huku, mimi naomba hifadhi. Na unamjua kabisa mtoto huyu ni mzima, pengine huku kaacha mke, kaacha na watoto, hana ushoga wote, lakini anakwenda kule kwenda kuomba hifadhi nje ya nchi kwamba ili apate kukaa Ulaya, kwa sababu maisha huko Afrika anaona magumu, lakini anatambulika kule na kwenda kuhifadhiwa kama shoga.
Shoga.
Swali linakuja, wewe sio shoga, lakini umekwenda kupata hifadhi ya kwamba wewe ni shoga. Haya, ushakaa huko Ulaya, umekuja kuposwa na wewe mtoto wa Kiislamu, umekuja kutongozwa, utakuwa na uwezo gani wa kukataa wakati tayari wewe identity yako inaonyesha kwamba huyu kaja huku kwetu ni nani?
Hapa.
Ni shoga.
Ni shoga.
Kwa hiyo vipo vitu vingine vya kujitengenezea tu mazingira, kwa sababu unataka kukaa Ulaya na ushajitangaza hivyo, wakija wakikuposa wakaenda wakakufanyia hayo watakayokufanyia, usije ukashangaa. Na mwingine anasema kwamba haya maisha tu, man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote mwenye kujinasibisha na watu basi anakuwa miongoni mwao.
Kwa hiyo hata wewe ukiondoka huko Tanzania, ukaondoka sehemu yoyote ya Burundi, Rwanda, ukasema kwamba mimi ni shoga, lakini katika nafasi ya kwenda kukaa Ulaya, maana yake wewe ushajifananisha na watu hao, na wewe utakuwa ni miongoni katika hao. Kwa hiyo wapo wengine wa kujitengenezea mazingira hayo.
Mimi ni Hamza Mahane na leo nimesema nimtafute hapa bwana Sheikh wetu Ali Shatri, na nina imani kwamba chini ya comment yako unaweza ukaandika pia maoni yako au fikra katika haya ambayo tunazungumza kupitia malezi. Watoto zetu bado tunavyozidi kuwaona sasa ndo wanaendelea pia kuzaliwa. Unahisi kwamba wazee wetu waliotangulia wamewezaje kuzingatia misingi na watoto ambao wanakuja katika karne hii ya 21 ambao ni mwaka 2024 na kuendelea? Nini misingi ambayo tunaweza tukaizingatia ili tukaepukana na changamoto hizo?
Mimi nafikiri kimsingi jambo la muhimu kuliko chochote ni kutawala moyo. Unajua, pahala popote ambapo moyo umeweza kutawaliwa kwa imani, maana yake ni kwamba utaishi kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Ittiba'u al-awamir wa jitinabu nawahir, ni kufuata yale yaliyoamrishwa na kuacha yaliyokatazwa. Ndio msingi kabisa wa tarbia, ndio msingi kabisa wa malezi katika familia. Kwa hiyo tunachotakikana kikubwa ni kuwajenga watoto imani, kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili tusidharau kuwafundisha watoto Qur'ani, kuwafundisha watoto kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio msingi na ndipo ambapo kwenye salama katika familia zetu. Kinyume na kumjua Allah, kinyume na kuisoma Qur'ani na kufuata Sunna, hatuwezi kutoka kabisa kwa jamii ya sasa, hatutoboki. Kwa sababu dunia ya sasa hivi inatawaliwa na akili. Kuna kitu kinachoitwa khazwatul fikri, vita ya kifikra, ambayo vita hii inapomtawala mwanadamu, ikiingia akilini, ina uwezo wa kumtawala kifikra, kimawazo na kimatendo. Hutolazimishwa wewe kufanya yale ambayo unahitaji kuweza kuyafanya, utayafanya kwa hiari yako tu, kwa sababu umetawaliwa nini? Kifikra. Na hii khazwatul fikri ni vita mbaya sana kuliko vita ya kutumia silaha, kwa sababu wanachotufanyia sasa hivi lionekane tendo la ushoga ni kitu cha kawaida. Leo mpaka wanakuja wanatuambia zile rangi zile rainbow, zile rangi zile, wanakuja na ukisoma Qur'ani sura ya 5 aya ya 2, zile ni alama katika alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wao wamezichukua rangi zile na kuweka ndio simbo ya ushoga, ili baadaye hata zitakapokuja kuonekana watu tusikumbuke kwamba hii ni katika alama zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuzione kwamba hizi ni alama za ushoga. Yani wanachukua baadhi ya vitu ambavyo ni katika dalili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuziingiza katika fikra zao, kuziingiza katika mambo yao, kwamba mtu akiona ile hata ukivaa nguo yenye rangi rangi kama ile, kwamba hiyo ni alama ya ushoga. Lakini asili yake ni hivyo kweli? Asili yake ni hivyo? Hivi ni vitu ambavyo wamechukua wametohoa, ili baadaye hata ikifikia pahala si tuje tuogope. Kwa hiyo wanachukua vitu vilivyokuwa katika alama vya uwezo wa Mwenyezi Mungu, katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu, wanakuja wanaviingiza katika fikra zao. Kwa hiyo kikubwa ili tuweze kutoka hapa ni kuwafundisha watoto wetu dini, kuwafundisha Qur'ani na kuwafundisha kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo kwenye salama yetu.
Dunia namna inavyojengeka, sisi ni moja katika watu ambao tunajitahidi sana kufuatilia mitandao, na hapo ambapo pia unasema kwamba watoto zetu wanaanza kuandaa kwenye fikra. Limetengenezwa jambo katika TikTok, limetengenezwa jambo katika mitandao kwamba watoto wa mwaka 2000, ukitazama katika TikTok na mitandao mingi sana, wanajengeka kwamba watoto wa mwaka 2000 wanaonyesha kwamba ndio VIP, ndio watoto wazuri, ndio nini. Yani ili linakuja kujengeka kwamba kiasi kwamba binti ambaye anajiona ni wa mwaka 2000 ajione kama yeye ndio wa maana, alafu yule ambaye sio mwaka 2000 anamuita kama ni shangazi. Hii hauhisi kwamba ni miongoni mwa falsafa zile zile za kuua maadili pia?
Ndio hicho nilichokizungumza kwamba khazwatul fikri ni vita ya kifikra. Yupo shekhe mmoja, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, kuna maneno ambayo aliyazungumza na napenda hapa kuyaonyesha msisitizo kidogo, kwamba kabla ya mwaka huu 2000 kuelekea nyuma hivi kidogo, kulikuwa na makongamano ya kina mama, wanasema Beijing, ya kuja kudai usawa baina ya mwanamke na mwanamme.
Sisi zamani mama zetu walikuwa hawafanyi kazi, ilikuwa wakiandika pahala pap katika kazi namna hii, una kazi gani? Anaandika ni mama wa nyumbani. Unaona eh? Kwamba mimi ni mama wa nyumbani.
Wa nyumbani.
Mama wa nyumbani haikuwa jambo la kujidhalilisha, lilikuwa ni jambo la kawaida kwamba huyu ni mama wa nyumbani. Na unapozungumzia mama wa nyumbani, ndio chimbuko la maadili katika jamii ya kibinadamu.
Ndio.
Kwa hiyo mtu akikwambia mimi ni mama wa nyumbani, ndio source ya kunifanya mimi leo niwe hivi, ndio source ya kukufanya wewe umekuwa hivyo. Ndio mashehe zote unaowaona hapa katika dunia hii wamelelewa na mama wa nyumbani, kwa sababu ndio jukumu lake mama katika Uislamu.
Ndio.
Mama ni kulea familia. Ukimwona mtoto ana tabia mbaya, asili yake mama atakuwa anajua. Mtoto akiwa mwizi, mama anakuwa anajua, kwa sababu kwa asilimia kubwa mtoto anakuzwa na vitu vikubwa viwili, khaufun wa tamaa, kutiwa hofu pamoja na matumaini. Hofu inatoka kwetu sisi baba, kina baba, kutokana na karakta yetu, maumbile yetu jinsi yalivyo, kina namna gani, siku nyingine tutakuja tutazungumza. Lakini kina mama kazi yao ni kutia tamaa, matumaini. Sasa walipowatoa mama katika utukufu wao, kuwafanya wasiwe kina mama wa nyumbani, hapa ndipo jamii yetu ilipokuja kuharibika, kwamba mama naye anataka afanye kazi, baba naye pia afanye kazi, lakini sio zile kazi za kumfanya awe karibu na mtoto. Leo tuna mashule haya, mtoto hajafika hata umri wa kwenda baligh, yuko umri mdogo kabisa, unamchukua mtoto unampeleka boarding. Okay, fine, ni jambo la kielimu, lakini mimi kama mimi, mtoto wangu mimi Ustadh Ali, mtoto wangu chini ya umri wa baligh, hususan awe mtoto wa kiume, siwezi kumpeleka mtoto wangu aende akakae boarding, kwa sababu huyu mtoto nahitaji mimi nimwambukize tabia zangu za kwangu vile nilivyo. Napenda kusoma Qur'ani, napenda Uislamu, napenda kuhubiri, napenda kukaribisha wageni, napenda ukarimu. Hiki nilichokuwa nacho mimi nahitaji nimrithishe mwanangu. Hii tabia yangu nilokuwa nayo nahitaji nimrithishe mwanangu. Mtoto azoeane na ndugu zake, atembee. Napompeleka boarding mtoto huyu kabla hajafika katika umri wa baligh, atawajua saa ngapi ndugu zake? Atajuaje madhaifu yangu mimi nilokuwa nayo babangu? Atajuaje tabia zangu? Atajuaje kuamiliana na ndugu zake? Kwa hiyo akifika baadaye katika umri ambao sasa anakuwa na maamuzi yake, kama atakwenda kidato cha 4 kwenda cha 5 na 6 mpaka chuo, okay fine, kashabaligh, kashajua, nishamwambukiza. Akija kuharibika ataharibika yeye mwenyewe kwa mambo yake. Lakini kipindi hiki ni kipindi cha kuweza kukaa sana na watoto wako. Baba uweze kujua watoto wako, ukirudi jioni unapata taarifa kwa mama, hey bwana vipi, nani kakorofisha, nani ana tabia gani, bwana anamuona mtoto ana asili ya uchoyo. Wafundishe watoto. Ndio Uislamu unataka namna hiyo. Kama utafika muda wa kusoma, ufike wakati mtoto tayari amekwisha kupevuka, ndio unaweza kumpeleka. Kwa hiyo kizazi hiki cha kuambiwa cha 2000 ndio kizazi cha sasa, hiki cha ni mashangazi hao ni watu wa hovyo. Hizi ni fikra ambazo zimetengenezwa na zikapokelewa, na ninasema kwamba tusipokuwa makini, manake tunakuelekea ni kubaya sana kuliko tulipokuwa tumetoka. Na dunia tunaiona sasa hivi mambo yamekuwa mabaya sana kuliko katika zama tulizokuwa tumepita.
Tumalizie Shekhe, nasaha yako sasa ya mwisho katika pande zote mbili, pande la kwa wazazi, lakini pia tupate nasaha katika upande wa watoto kwa ujumla.
Kwa upande wa wazazi si tutoka mbali sana, kwa sababu sisi tunahitajika Qur'ani na Sunna. Kwa upande wa wazazi inawezekana hukusoma dini, lakini niseme kwamba ili tuweze kupata nusura kwa kizazi chetu na watoto wetu, hakuna urathi uliokuwa bora tunaoweza kuwarithisha watoto wetu isipokuwa ni dini, kuwafundisha imani, wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu watu wengi hudhani kwamba dini ni ushamba, lakini nataka nikwambieni, dini inamjenga hofu ya Mwenyezi Mungu mtoto wako. Kwa hiyo hata akiwa daktari hatoweza kufikia pahala akaacha mgonjwa akafa kwa sababu eti anahitaji aongezewe posho yake, mshahara, akagoma. Leo tunaona kwa sababu watu hawana imani, madaktari inafikia pahala wanaigomea serikali kwa sababu eti anahitaji apate 100,000 ya nyongeza katika mshahara. Inafikia pahala watu wanakatwa viungo, inafikia pahala wazazi wanakufa. Ni roho ngumu sana. Mtu mwenye imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya hawezi kuyafanya. Lakini hata akiwa askari hatoweza kusingizia watu, hatostaki kwa dhulma, hatopokea rushwa kwa sababu ana hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata akiwa ni waziri katika serikali, haitofikia pahala akaweka 10% yake, akaiba pesa, miradi ikafanyika vibaya ili yeye aweze kujinufaisha, kwa sababu anajua hiki ninachokifanya mbele yake nitakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa huko mbele tunapokwenda katika jamii, kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni, jambo la kwanza ni kuwajaza watu hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Binafsi mimi nishukuru kwamba maneno yako yalikuwa matamu na mazuri, na nimependelea pia tuendelee kusema, lakini watazamaji wetu ambao mnaendelea pia kututazama, tayari nipo Tanzania na nitatembelea mashekh tofauti tofauti, lakini lengo langu likubwa sana ni kutoka Burundi, lakini lengo langu likubwa sana ni kuendelea kuhabarisha na kupatia matukio yote sana haya. Nilikuwa naye hapa ni Sheikh Ali Shatri, ni mmoja katika wahadhiri wakubwa sana ambao wanafanya kazi ya daa. Mimi nikushukuru na nikuombee kwa Mungu kwamba Mungu atubarikie pia sote kwa namna tunaendeleza hizi harakati za dini. Hiyo ni sababu ya kupata mwisho uliokuwa mwema.
Inshallah, karibu sana Sheikh wangu.
Asante.
Shukran.
Haya.
Asalamu alaykum.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.